Wakati Muislamu yatafuta nani wa kumpa sadaqat, Qur'ani imetufafanulia kwamba yuastahiki pia naye kupewa sadaqa. Ametajwa katika Surat al-Baqara. Na mtu huyu ni yule aliye na madeni au aliyechukua deni kisha deni lile likamlemea. Na mtu huyu katika lugha ya fiqh ya Kiislamu aitwa al-madin al-mu'sir, mtu mwenye madeni ambaye ana ugumu, ana uzito wa kulipa deni lile. Huyu ni mtu ambaye yastahiki kupewa sadaqa. Na sadaqa ambayo apewa mtu huyu ni sadaqa aina mbili. Waweza kumpa sadaqa ya kukidhi lile deni ambalo limemlemea, deni ambalo limempa uzito, amekuwa katika hali ngumu ya kimaisha. Hii ni sadaqa aina moja. Aina ya pili ya sadaqa ambayo mtu huyu kadhalika yastahiki ni sadaqa inayotoka kwa yule aliyempa lile deni. Bimaana kwamba fulani umemkabidhi deni, mkasikizana siku fulani deni lile atakulipa. Akachukua deni akaenda kakidhi haja zake. Siku ya sadat ya kulipa lile deni ilipofika, yule bwana ikawa hawezi kulipa lile deni bado. Hali na dhurufu zake maisha bado hazijamruhusu kuweza kuleta kiwango au kusimamisha kiwango cha kulipa lile deni. Qur'ani yatuambia mtu aina hii, kwanza tunampa nafasi nyingine, tumuongezea muda wa kujaribu kujitatua katika lile tatizo bila ya kuongeza kitu chochote juu ya ule muda. Maana lau utaongeza kitu juu ya ule muda utakaomuongezea, hiyo ndio riba aljahilia. Utakuwa umeingia katika riba iliyokuwa ikifanywa na watu wa jahilia, kwamba wakati wa kulipa ukifika waambiwa imma an tusaddid wa imma an turabi, chaguo ni lako, unilipe deni sasa hivi, leo ndio siku ya kulipa, kwa hivyo unilipe leo. Kama huwezi kulipa leo, turabi, tuingie katika riba. Hivi ndivyo walivyokuwa wakifanya watu wa jahilia. Ndio aya zikateremka kuharamisha biashara kama hii kwa Waislamu baada ya kutumilizwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Zikashuka aya nyingi, dhalika biannahum qalu innamal bay'u mithlu riba wa ahalla Allahu al-bay'a wa harrama ar-riba ya ayyuhalladhina amanu la ta'kulu ar-riba ad'afan mudha'afa wattaqullaha la'allakum tuflihun. Zikateremka aya nyingi ambazo zinazungumzia kadhia hii nzito iliyokuwa wakati ule imekita katika muamala kati ya watu, hasa katika masala ya kukopeshana na kuchukua madeni. Sasa mwongozo wa Qur'ani ukaja hivi kwamba yule atakayekuwa na uzito wa kulipa siku ya kulipa deni, badala ya mwenye deni kurudi katika maasi na mukhalafa wa kumwambia imma an tusaddida au imma an turabi, sasa amwambie mwenye deni na kuongezea muda, chukua muda gani tena ambao utakufaa au unaona kwamba unakutosha uweze kunilipa. Sasa hapa ndio amwambie yule mwenye deni adain, amwambie labda nipe mwezi, labda niongezee miezi miwili, kulingana na ile hali yake vile ilivyo, bila ya kuongeza tena hata shilingi moja. Hapa Allah azza wa jalla akatupa mwongozo mkubwa sana kuhusiana na masala ya sadaqa. Aya ya Qur'ani inasema wa in kana dhu usratin, na akiwa aliyechukua deni ni mtu aliye na uzito. Usra ni uzito. Aliyechukua deni ni mtu aliye na uzito, mtu hali yake ni ngumu, dhurufu zake hazimruhusu. Basi madha naf'al? Fanadhiratun ila maisara, apewe muda, aongezewe muda, aongezewe time mpaka atakapopata taisir. Maisara ni ule wepesi, kinyume cha usra, mpaka yeye mwenyewe aseme mimi naona kwamba wakati fulani nitakuwa nimepata uwezo wa kulipa. Sasa aambiwa yule adain, yule mwenye deni aambiwa maneno haya na Allah subhanahu wa ta'ala. Tusikize hii statement, aya hii kwa makini. Baada ya kuambiwa fanadhiratun ila maisara, Allah azza wa jalla yaqul wa an tasaddaqu khairun lakum, na mkitoa sadaqa ni bora kwenu. Mkitoa sadaqa ni bora, kwa maana kwamba wewe mwenye mali uliyekopesha, kulingana na busara yako na hikma yako, wakati umeona kwamba yule aliyechukua deni, yule madini aliye na deni, deni lile limemlemea, umempa muda wa kujaribu kujitatua katika yale matatizo, lakini bado uko katika hali ngumu. Sasa badala ya kuendelea bado na yeye kupata tabu, kunang'ana naye kila ule muda ukifika vipi, na wewe ushajua kwamba hali yake hairuhusu, na wewe una uwezo wa kutoa sadaqa, basi Allah azza wa jalla atuambia wa anta saddaqu, mkitoa sadaqa khairun lakum, itakuwa ni khairi kwenu, bora zaidi. Wanazuoni wakafasiri maneno haya kumaanisha kwamba lile deni ukilitoa sadaka ukamwambia basi hii ni sadaka kwako, mimi nimekutolea. Ima deni lote ukamwambia basi hii ile 100,000 ambayo ilikuwa nakudai, basi yote mimi nakufanyia sadaka lillahi tabaraka wa taala.
Allah aita hatua hii atakayoichukua Muislamu kwa nia ya kumsaidia ndugu yake Muislamu na kumtoa katika dhiki na kumuondolea uzito katika maisha, ameita kwamba ni khairi, tena ni khairi kubwa sana ambayo Muislamu ataipata. Wala si lazima uondoe deni lote ndipo iwe sadaka. Waweza hata kuondoa sehemu, ukamwambia basi naona kwamba 100,000 madamu itakuwa ni uzito kwako kulingana na hii hali ilivyo, nilipe nusu yake. Nusu chukua sadaka, nimekutolea sadaka, wewe nilipe 50,000 iliyobakia. Hiyo pia ni sadaka kubwa umeitoa kumsaidia huyu ndugu yako Muislamu. Na sehemu yoyote ile deni ukalitoa sadaka, pia ajira unayo vile vile, iwe ni lote, nusu, robo, itakayojaliwa kulingana na vile uwezo wako unavyokuruhusu. Kwa hivyo huyu almadin ambaye yuko katika i'sar, yuko katika usra, kadhalika yumo katika orodha ya wale wanaostahiki kupewa sadaka. Sadaka nyingine ni sadaka inayokuja au inayotoka kwa Muislamu kwa namna ya kukopesha. Katika haya mazungumzo niliyotaja kuhusu masala ya huyu ambaye tumtolea sadaka baada ya kuona kwamba lile deni ambalo amechukua limemtia katika uzito na dhiki, nyuma yake lile deni lenyewe Muislamu kulitoa mwanzo kule, wewe Muislamu ukaamua kutoa deni, na deni katika sheria ya Kiislamu ni deni ambalo huwa halina faida ya kifedha wala haina faida isiyokuwa ya kifedha, kwa sababu jambo ambalo limeharamishwa katika madeni sio aribh peke yake ambayo inaitwa faida ya kifedha, bali manufaa ya aina yoyote ambayo yanasimama juu ya deni, kadhalika manufaa yale ni muharram. Kwa maana kwamba anayeamua kumpa Muislamu mwenziwe deni, basi huyo ameamua katika nafsi yake kumfanyia Muislamu yule kheri. Ndio maana hii qardhu au hizi qurudh katika mafundisho ya Kiislamu yamewekwa chini ya mlango unaoitwa babu atabarruat au unaitwa uqud al-irfaq, ambao uqud al-irfaq ni katika jumla ya sadaqa. Ni mojawapo aina ya sadaqa Muislamu kuamua kumpa Muislamu mwenziwe deni. Amekufuata, ana haja, ana matatizo, na hali yako ya kuruhusu kwamba waweza kumsaidia kwa deni, mkopo, basi ule mkopo utakapoamua kumpa mkopo ule ni sadaka. Yeye atakuregeshea ule mkopo wako vile vile, lakini wewe wahesabiwa kwamba umetoa sadaka kwa sababu ya kumtulia ndugu yako Muislamu katika uzito aliokuwa nao. Na ndio maana tunaona hikma ya Uislamu kwamba hakuna masala ya Muislamu kutaka kuja kudai faida ya aina yoyote inayotokamana na deni lile. Mathalan, katika masala ya shubuhat ambazo zinazungumzwa kuhusiana na masala ya madeni, watu wanazungumza masala ya thamani ya pesa katika mkabala wa zama au wakati, ambayo katika lugha ya kitaalamu, lugha ya mambo ya finance na mambo ya economics, kwa mkato au kwa ufupi inaitwa TVM, yani time value of money. Hizi pesa zina thamani kulingana na wakati vile unavyokwenda. Hizi pesa zina thamani, na hili tunalifahamu wengi wetu, tunalijua, ni mambo ambayo tunayafahamu vyema katika mambo ya kiuchumi na mambo ya kimaisha. Kwa mfano, shilingi 1000 iliyokuweko mwaka wa 1990, thamani yake sio shilingi 1000 tulionayo leo mwaka wa 2024. Nafikiri tunalifahamu hili vizuri. Hii ndiyo thamani ya fedha ambayo inabadilika kulingana na wakati. Katika lugha ya kitaalamu inaitwa time value of money, kwamba zile pesa au umla, yani pesa ya aina yote ile, kulingana na zama vile zinavyokwenda, thamani yake pesa zile, value inabadilika. Na wakati mwingine kunatokea maswali kidogo magumu. Wakati mwingine nimeuliza swali, kuna bibi moja aliolewa zamani kwenye miaka 1960s 70s, mahari waliosikizana ilikuwa shilingi 30 wakati ule. Basi mpaka yule mume alifariki hakutoa ile mahari. Sasa swali likaja 2023, mwaka jana. Sasa ile mahari bado itabaki shilingi 30 hivi leo ichukuliwe shilingi 30 apewe yule mama, ambiwe hii ndio mahari yako ya ile 1970 72.
Au itaangaliwa thamani ya ile pesa wakati ule? Ndio maana haya masala ya thamani yanakuja hapa. Si lengo langu kujibu ile swali wakati huu, lakini nimewapeni tu kama mfano ili muone kwamba wewe unaweza kustajabu kulikuwa na mahari ya shilingi 20, naam, kulikuwa na mahari ya shilingi 50 au chini ya hapo. Na zamani wakati ule wa 1960, hata sisi tulipokuwa wadogo kwenye miaka hiyo ya nyuma, nakumbuka ilikuwa tukienda dukani kwa mashilingi. Na mimi wakati huu bado si mkubwa vile, si mzee sana. Je, wazee wetu leo watatuambiaje walioko hapa? Ikiwa sisi wakati wetu tukiwa wadogo tunatumwa nyumbani tukibeba mashilingi kwenda kununua mkate na maziwa, shilingi fulani umebeba, shilingi 5, shilingi 10, shilingi, na unarudi nyumbani na umetuma mkate, ukaja na sukari, ukaja na maziwa na mengineyo, shilingi labda 10 tu. Leo maneno hayo ukizungumza na mtu anaweza kustaajabu, na vijana wa leo ukimwambia kama Muhammad hivi hapa atastaajabu. Shilingi 10 hata ukimpa kina na skuli atakuregeshea. Leo hii ni value ya money. Sasa turudi kwenye sadaka. Sasa unapompa Muislamu mwenzio mkopo, inahesabiwa katika sheria kwamba ni sadaka, na ndio maana huji baada ya mwaka ukasema mimi pesa hizi thamani yake imepungua, kwa hivyo wataka kudai ile tofauti ya ile thamani. Wewe ulipotoa ulitoa kwa lengo la sadaka, wataka kumsaidia. Sasa ili sadaka ile ipate kuhesabiwa kama ni sadaka, chochote ambacho ulikuwa wewe wataraji ukipata katika pesa zile, usiitilie azma wala usiitilie nia ya kwamba wataka kudai au kutafuta faida yake, bali yote hii wewe ulitoa ihtisaban, ajiri yako kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana ikaweka katika sadaka, bila ya kuzingatia kwamba kuna thamani ambayo imeshuka, kuna thamani ambayo imepanda, imeongezeka na kadhaa na kadhaa. Hadha kulluhu min bab au min uqudi al-irfaq wa uqud at-tabarruat. Tukishaelewa hivi, tunaelewa ya kwamba kadhalika kule kutoa sadaka kwenyewe, kutoa mkopo kwenyewe kadhalika ni miongoni mwa sadaqat. Kwa hivyo Muislamu anapojiwa na Muislamu mwenziwe katika mambo ya qurudh, mambo ya madeni na kulipa, ingawa si jambo ambalo linahimizwa sana katika Uislamu. Mara nyingi sana Waislamu ikiwezekana wanahimizwa kujiepusha mno na masala ya madeni, kwa sababu ni dhimam. Madeni ni dhimam, dhimam ni jamu ya dhimma, na dhimma ni masulia. Ikiwa Muislamu hajaweza kulipa lile deni, kuna masulia makubwa ambayo yanamsubiri, yanamkabili. Na dhima ile haianguki kwa kufa kwa Muislamu, inabaki pale pale, inaondoka kutoka kwake, labda ichukuliwe na warithi, ikiwa warithi wameichukua dhima ile. Ikiwa hakuna mtu amejitolea kuibeba ile dhima, maiti enda nayo dhima ile kaburini. Akishakwenda nayo kaburini, yauma alqiyamati, dhima ile afufuliwa nayo, dhima ya deni. Na dhima ile ya deni yauma alqiyama, ikiwa Muislamu yule ameandikiwa kwamba ni wa kuingia peponi, deni litamzuia mpaka lilipo. Masala mazito ikhwan. Haya tunasoma katika ilmu ya aqida kwamba watu wakisimamisha kuhesabiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, mambo ya madeni yatazuka katika hisabu yauma alqiyama. Mambo ya madeni yanakuja yauma alqiyama. Kwa hivyo yule ambaye anaidhani kwamba ameondoka duniani deni la mwenzake akulilipa, amelichukulia kwa usahali au amelipuza, au akamwambia Muislamu mwenzake wazi wazi, sikulipi, fanya utakavyo, nenda kafanya utakavyo, kani kapeleke kesi unakotaka, deni lako sikulipi mathalan. Hadha ma yajuz. Maadamu ni deni umechukua kwa amana na ihsan, yule aliyekupa ile deni alikufanyia ihsan, na wewe Qur'ani yakwambia hal jazaa'u lihsani illa alihsan, na wewe mfanyie ihsani deni lake umlipe. Kwa hivyo ndio maana kadhalika masala haya yakaingia katika mlango wa sadaqat. Na baadhi ahli ilm hapa wanataja aya ya Allah subhanahu wa ta'ala, man dha alladhi yuqridu Allah qardan hasanan. Hii ndio qard hasan. Qard hasan ni sadaqat, na qard hasan kadhalika inaingia katika jumla ya maana ya kumpa mtu mkopo ambao ndani yake utaraji faida aina yote, si ya kifedha wala manufaa ya aina yote. Manufaa pia ni muharram katika Mlango wa qurudh, ili upande huu wa pili kidogo si maarufu sana kwa Waislamu. Waislamu wengi wanajua kwamba faida kuongeza ya kifedha juu ya mkopo ni haram, lakini manufaa kuna baadhi ya Waislamu hawaelewi. Manufaa ni kwamba umpe Muislamu deni, kisha kuna manufaa fulani wewe unafaidika kupitia kwa deni lile. Si kama tunaelewana eh? Au nipige mfano, lau kuna jambo ambalo walitaka kwa Muislamu lolote la manufaa, wataka kukodisha mlango wa duka mathalan. Sasa yule mwenye duka amekukatalia kwa muda mrefu, akwambia hakuna, hii nafasi imechukuliwa. Siku moja akaja akakufuata, ana mahitaji ya deni, amekabika, akarudi kwako wewe yule yule ambaye wataka lile duka, lakini limeshindikana. Sasa leo amekuja kwa lengo kwamba ataka deni, ukamsaidia deni, ukampa deni shilingi 100,000, 50,000 itakayojaliwa. Sasa ukatumia lile deni ambalo umempa, ule mkopo, ikawa ni sababu ya kupata manufaa ya pale pahali ambapo ulikuwa wewe utakodisha. Haya ni manufaa. Na manufaa mengine aina yoyote ambayo mtu aweza kuyapata kupitia kwa yule aliyepewa mkopo. Manufaa yoyote yakitoka kwa aliyepewa, aliyechukua deni, yakatoka manufaa yale yakaja kwa mwenye mali aliyotoa deni, hadhihi almanfaa kadhalika tuathir fi hukmi alqard, na ile qard inaingia katika uharamu. Na kaida hapa ya wanazuoni inasema kullu qardhin jarra naf'an fahuwa riba, kila qard, kila mkopo ambao unaleta manufaa ni mkopo wa riba. Kwa hiyo manufaa si ya kifedha peke yake, hata manufaa ya kibinafsi ukiyapata kwa mwenye mkopo aliyekupa wewe ukanufaika naye kwa namna yoyote ile kwa sababu ya ule mkopo, fahadha alqardhu riba. Hii qardh inahesabika katika ilmu ya fiqhi na kwa wanazuoni kwamba ni riba. Fikiri imeeleweka kwa mfano huu ambao nimeeleza. Sasa baada ya kutuelezea orodha ya wale ambao wanastahili kupokea sadaqat at-tatawwu'iyya wal infaq al-mandub, na Allah azza wa jalla kutuhimiza kutoa katika sadaqat, amaliza aya hii kwa kusema wama taf'alu min khair fa inna Allaha bihi alim. Wanazuoni wa tafsir wanasema aya hii ukisoma na ukisikia vile inavyosomwa inaingia katika fahamu zetu kwamba ni khabar Allah azza wa jalla atueleza. Wama taf'alu min khairin fa inna Allaha bihi alim, hii ni khabar. Lakini khabari hii haikusudiwi ndani yake ikhbar, sisi kupewa habari. Habari hii lengo na madhumuni yake ni alwa'du bil mujaza, ni wa'di ndani yake Allah azza wa jalla atueleza kwamba yule atakayetoa katika sadaqat basi ajue kwamba Allah azza wa jalla amempa ahadi yaum alqiyama atamlipa kwa sadaqa ile aliyotoa, iwe kubwa itakavyokuwa, iwe ndogo itakavyokuwa. Maadamu ni sadaqa hata kidogo ametoa Muislamu kumpa yoyote kati ya hawa waliotajwa, Allah azza wa jalla atamlipa. Na huu ni uslub wa Qur'ani, miongoni mwa zile asalib Qur'ania zilizokuja kuwahimiza Waislamu kutoa. Katika suala la Qur'an kuwahimiza Waislamu kutoa, Qur'ani ikatumia asalib mutanawwi'a, haikutumia uslubu mmoja kuambia Waislamu anfiqu tasaddaqu, la. Al-Qur'an nawaa fi asalibihi, umekuja kutueleza uslub mbalimbali. Yote hii ni iwe tashwiqan, ilete shauku kwa Muislamu na targhiban, na iongeze raghba kubwa na moyo wa Muislamu kuweza kutoa. Kwa hivyo wakati mwingine unakuja uslub kama huu uliokuja hapa alwa'du bi almujaza, wakati mwingine unakuja uslub wa alwa'du bil ikhlaf. Alwa'du bil ikhlaf ni ahadi ya Allah subhanahu wa ta'ala ya kwamba chochote mnachotoa katika khairi basi Allah azza wa jalla atawapa badala yake. Aya inasemaje? Wama anfaqtum min khairin fahuwa Yukhlifu wa huwa khairur raziqin, na chochote mnachotoa katika khairi fa huwa yukhlifu, Allah azza wa jalla ataweka badala yake. Usione mali unayotoa ya sadaqat na khairat, ukishatoa basi ndio imekwenda, mali yako imepungua. Hisabu za kibinadamu zinasema naam, pesa imepungua, lakini ni namba peke yake imepungua. Katika 1000 ukitoa 100 ni 900, ni namba imeshuka, lakini kuna badala ya ile 100 uliyoitoa Allah azza wa jalla amekuwekea. Allah azza wa jalla yukhlifuhu fi alkhair, yukhlifuhu fi barakati almal, yukhlifuhu fi alajri wa thawab, yukhlifuhu fi ma siwa dhalika min wujuhi alkhair. Allah azza wa jalla ana njia nyingi zake za ikhlaf subhanahu wa ta'ala, kwa hikma yake jalla jalalu anayoielewa. Kwa hivyo aweza kupa ikhlaf katika baraka ya mali iliyobakia. Mali iliyobaki ni 900, iko kidogo kulinganisha na 1000 ni nyingi, lakini hii 900 ambayo ni aqal, Allah azza wa jalla akiifanyia ikhlaf aweza kuiwekea ajri na baraka kubwa ikashinda ile 1000 uliyokuwa nayo. Na wakati mwingine inakuja kadhalika kwa uslubu wa amr, wa anfiqu fi sabilillah, na toeni katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, na uslubu mwingine kama huu ambao Allah jalla jalaluhu anatuletea katika Qur'ani sehemu mbalimbali kwa ajili ya targhib na hath almuslimina ala alinfaq fi wujuhi alkhair. Na kadhalika miongoni mwa orodha ya wale wanaostahiki katika sadaqat na khairat tuliwataja katika darsa iliyopita ni fi sabilillah, kwa aya hii ambayo tumesoma katika Al-Baqara, surat Al-Baqara, wa anfiqu fi sabilillah. Na hawa fi sabilillah tuliwaeleza kwa kirefu katika darsa iliyopita, itakuwa hakuna haja leo kurejelea kwa sababu ya kuchunga wakati. Kwa hivyo aya hii ikhwani, au sehemu hii ya mwisho ya aya, wama taf'alu min khairin fa inna Allaha bihi alim, ni khabar, lakini ndani yake Allah azza wa jalla amekusudia kutupa ahadi ya kwamba yoyote atakayetoa basi Allah subhanahu jalla wa ala amemwahidi thawabu na khairi na malipo makubwa yaum alqiyama atakwenda kuyakuta. Mathalu alladhina yunfiquna fi sabilillah kamathali habatin anbatat sab'a sanabil fi kulli sumbulatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha. Anayetoa moja fi sabilillah katika sadaqat, katika khairat, Allah azza wa jalla anaifanya marudufu, Allah anaimultiply, inafika mpaka inakuwa 700. Sab'a sanabil, kila sumbula moja inatoa 100. 7 fi 100 700, kama jaa fi hadithi nabii sallallahu alayhi wasallam, ila 700 dhif. Kwa hivyo Allah azza wa jalla ana multiply, wa huwa wasi'un alim, na Allah azza wa jalla ni mkwasi. Allah azza wa jalla ni tajiri ambaye utajiri wake na ukwasi wake ndio ambao unafika kwa neema kubwa kwa wanadamu na kwa kila ambaye anajikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa khairi kama hizi.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, like na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
امرأتي.